Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Tutaenda kuomba maombi sio muda mrefu. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Sema njia yangu ni kama nuru ing'aayo. Sema nimekuwa programmed kung'aa. Maandiko yanasema njia ya wenye haki ni kama nini? Ay. Ikizidi kung'aa hata mchana, nuru yako haitang'aa, alafu itaanza kupungua. No. No, no, no. Maandiko yanasema nuru yako itakuwa inang'aa, alafu itafanyaje? Itang'aa. Alafu tena itafanyaje? Alafu tena itafanyaje? Mpaka mchana. Unaelewa mchana mkamilifu ni saa ngapi? Ni kama saa hizi. Maana yake destiny yako ni kubaki kuwa kama hivi. Hajasema utang'aa mpaka jioni. Nyie mnasoma maandiko mnaelewa. Maandiko hajasema utang'aa mpaka, hajasema utang'aa mpaka usiku. Kwenye maisha yako hakuna usiku. Nasema hivi, kwenye maisha yako hakuna usiku. Maandiko yanasema utang'aa. Maandiko yanasema utang'aa. Alafu utaendelea kung'aa. Biashara yako itang'aa na itaendelea kung'aa. Ndoa yangu itakuwa changa na itaendelea kuwa changa. Mapenzi yetu ni ya kichanga. Hoya kabero safera nataya. Wakiwa wanaulizana kwa nini ndoa yenu mbona mnakuwa kama vitoto vitoto? Naambia ndoa yangu imekuwa programmed kung'aa na kuendelea kung'aa. Hii ndoa sio ndoa ya wazee. Haijatengenezwa kuzeeka. Haujanielewa. Umewahi kukuta mapenzi ya watu wakiwa kwenye mahusiano? Wapo kwenye mahusiano. Umewahi kuwaona the way they behave? Mimi napenda ndoa kwenye Biblia, kati ya ndoa ninazoziadmire ni moja ya ndoa ni Isaka na Rebeka, lifestyle yao. Wale jamaa walikuwa wanacheza cheza. Mimi namfundishaga mke wangu kucheza. Mke wangu najua bado, lakini najitahidi at least awe anacheza cheza. Mimi nawaambiaga achaga mambo ya utu uzima. Watu wazima waachie huko. Mimi niache. Babu yako alikuwa anachezaga hivi hivi Isaka. Kwa hiyo haya ndio maisha. Lakini baadaye listen to me. Ndoa ya Isaka ilikuwa ni ya kucheza cheza. Cheza cheza na Rebeka. Yaani kilichokuja kuharibu tu Isaka alipopofuka macho. Ile ni tatizo bwana. Mimi macho yangu hayatapofuka. Ndamuona mke wangu akiendelea kuwa kijana na kuwa kijana na kuwa aonwe na nani sasa? Na ndio maana mimi naombeaga maisha marefu. Unajua na kwa nini naombea maisha marefu? Ni pale umechuma mali, umekuwa tajiri. Alafu nasema jamani, katikati ya mali nyingi ndo amezima jamani. Amekata, amefariki. Hakuna mtu anayekufa mapema humu ndani. Tutakula mali zetu na wake zetu, mali zetu na watoto wetu, mali zetu na wajukuu zetu, mali zetu na vitukuu vyetu. Sisi ni brand. Sema mimi ni brand, mimi ni brand. Sema mimi ni brand. Sema mimi ni brand. Tengeneza jina ambalo wajukuu zako wajivunie hata kutamka kwamba mimi ni mtoto wa fulani. Kuna mahali watu wakisema tu wewe mtoto nani? Mimi naabudu kwa Mbembela. Sasa pita pita pita. Hujaelewa bado. Jina lako limegeuka limekuwa brand. Sio unakuwa na jina ambalo hata uchochoroni ukitamka watu wanasema ni mbwa au ni paka. Ah! Sema jina langu linakuwa brand. Sema jina langu linakuwa brand. Sema watu wanalitafuta. Sema watu wana Google, wanaliangalia jina langu. Wanasema huyu anakaa wapi? Wanasema huyu anakaa wapi? Sema nuru yangu itang'aa, itazidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Sema mpaka mchana mkamilifu. Sema mpaka mchana mkamilifu. Sema Facebook ninang'aa, Instagram ninang'aa, YouTube ninang'aa, kila mahali ninang'aa, Twitter ninang'aa, TikTok ninang'aa, everywhere, everywhere. Mimi na watoto wangu ni ishara na ajabu, tunang'aa. Watu wanatutafuta, ni Ishara na ajabu. Sema mimi ni brand. Sema mimi ni brand. Kama ambavyo Yesu ni brand, amenifanya mimi kuwa brand. Amenifanya mimi kuwa brand. Unaelewa maana ya brand wewe? Jina lako linaweza likawa linakuingizia pesa, sio kwa sababu umefanya kazi. Watu wanapotumia jina lako tu wanakulipa. Tatizo nyinyi wote mmekaa, unaangalia, unasema mimi tu haina shida, mimi nitakuwa hivi hivi, nitakuwa hivi hivi mimi na watoto wangu. Listen, listen. Usije ukakubali watoto wako waje kulalamika kwa nini walizaliwa na wewe. Ni mbaya sana. Unakaa unasema yani afadhali yani kama ningezaliwa kwa Mo hivi. Ukiona mtoto wako anaanza kusema yani kama ningekuwa mtoto wa Bakresa. Yani hiyo ni tafsiri mbaya. Watoto wangu hawata regret. They will never regret. Hawata regret mimi kuwa baba yao. Watoto wangu wa kiroho hawata regret. They will never be ashamed of me. You know, sometimes unakaa na watoto wa kiroho, anaogopa hata kusema huyu ni baba yangu wa kiroho. Kwa sababu hata anavyoongea ni kama ana njaa. Anaogopa kusema mimi nasali World Shakers. Wale World Shakers wale maskini. Karuske franosa des. Sisi ni brand ya utajiri. Haujanielewa bado. Mashekre dosa paya. Tanzania haijaona bado. Nakwambia Tanzania haijaona bado. We will shake them. We will shake them. We will shake them. We are programmed for that. Unakaa unatia huruma. Ndio maana nilikwambia jifunze kuwa mjanja. Maandiko yanasema iweni wajanja. Unaelewa maana ujanja kama nyoka? Uwe na akili inayofanya kazi. Sio lizembezembe, mlokole mmoja mzembe mzembe. Maandiko yanasema iweni wajanja kama nyoka na wapole kama ua. Kuna mahali mkikaa hivi unasoma mchezo. Kichwani mjanja kama nyoka. Unajua hapa niingie na mguu gani hapa. Daniel alikuwa ni mwerevu. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3, naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Maandiko yanasema Daniel alikuwa mwerevu. So Daniel alikuwa kama nyoka? No. Daniel alikuwa mjanja kama nyoka. Wangapi wananielewa? Sio umekaa mlokole unaziona fursa, unakaa unakuwa mjinga hivi. Waache tu wengine watangulie na nini. Nani anaweza kufanya hivi? Yes, I can do it. Mlokole anasema mimi labda sijawahi. Kuna kazi unapewa uhitaji uzoefu. Kazi inakuja unakuuliza una uzoefu? Ndio. Uzoefu wa miaka mingapi? Na miaka kama 5 hivi. Akili yangu ni mtambo. Nakumbuka mwaka 2000 na mwaka juzi 2000 na ilikuwa mwaka 2022. Wakaniambia, Apostle, twende ukafundisha wachungaji. Nipata mwaliko FPCT na wainjilisti. Nikamwambia wachungaji na wainjilisti, mimi nikafundisha. Nikamwambia yes I can, naweza. Twende. Sio unajua mimi bado kijana, nawezaje kufundisha wachungaji? Na nikasema naweza, twende. Nilienda na power, walipigwa. As usual. You know what? Believe in yourself. Believe in yourself. Unaweza. Unajua yani sema sijawahi kuifanya hiyo kazi, lakini naweza nikajitahidi. Umekosa kazi. Iweni una uzoefu hii kazi ni hizi kazi huwa naziweza sana. Kazi kama hizo naziweza sana. Unakaa usiku kucha una Google. Wengine wanafanya, si umekubali? Iweni wajanja kama una uzoefu. Nina uzoefu mkubwa sana. Sidhani kama kuna mtu ana uzoefu kama mimi. Daniel alikuwa kijana. Maandiko yanasema alikuwa nini? Nileteni vijana. Alafu Daniel alikuwa na kijana ana hekima kuliko wazee wote wa Babeli mara 10 zaidi. Wewe unaweza? Wazee, ngoja kwanza wazee bwana. Sio kila mahali wazee watangulie. Mahali pengine mfalme anasema nileteni. Sasa vijana wenyewe unaowaleta sasa wamekaa nyuma hivi.
Sisi hatuwezi. Sisi hatuwezi. Mpaka wazee wao wanajiuliza huyu ametoka wapi? Hii mbegu ya wapi? Hii mbegu sio ya Tanzania hii. Sometimes watu kuangalia waseme una kiburi la sio kiburi. Unajua, listen to me. Wenye haki watang'aa katika ufalme wa baba yao. Haijalishi umri wao. Watafanya nini? Ogopa sana mtu anayetaka kudidimize kwa kutumia kigezo cha umri. Anataka kudidimize kwamba hujaokoka muda mrefu. Wewe umeokoka lini? Hiyo anatakiwa watu waliookoka muda mrefu. Okoka muda mrefu. Listen to me. Kuna watu wanaokoka leo wanakuwa wainjilisti leo. Usianze kusema, "Hey, mbona na Suzi atakuwa mfano wenu." Atakuwa mfano wa wengi hapa Suzi. Akishakuwa Pastor Suzi. Kwanza ndio alikuwa anajisikia raha. Pastor Suzi yuko wapi? Unajua. Na kuna wengine watakuwepo wamekaa hivi. Suzi atakuwa anawapita. Na ndio hivyo hivyo atakuwa anawapita kwenye maisha. Ndio hivyo hivyo. Mwakambonja na urefu wa kiroho alionao atakuwa na wenu. That's how things work. Kwenye ufalme huu hatuangalii umri. Tunaangalia ability. Uwe mjanja. Eti hata mlokole eti kudesign mavazi tu dhambi. Hayo mavazi uliyovaa unataka kudesignia wenye dhambi. Aliye kudesignia hiyo nguo nani? Ananena kwa lugha. Nyie mkienda dukani mnanunua nguo zilizodesigniwa na nani? Si mafrimason wengine. Si mnanunua? Eti sio walio tuliokoka. Kudesign mavazi. Unakuje nani designer wa mavazi? Unakuje? Unakuje? Wangapi wanatamani kuwa designer wa mavazi? Maandiko yanasema kwenye ufalme huu wenye haki watang'aa kwenye ufalme wa nani? Alafu kung'aa kwao sio kung'aa mpaka jioni. Wanasubiri mchana. Mchana uliochangamka ule. Ikifika saa 6 saa 7, we maisha yako ni kama saa 6 saa 7. Maana yake kwako hakuna usiku. Ndoa yako hakuna usiku. Yaani mimi ukinikuta mapenzi ya mume wangu, ya mke wangu na mimi kila siku atakuwa hivyo hivyo. Wanasubiria tutaona tu ataacha kuvaa sare. Saizi hayo ni mambo ya nani, ndoa yao changa. Ndio kwanza uchanga unazidi. Yaani mpaka nasema hivi uchanga. Uchanga una uchanga. Uwe na ndoa ambayo inazidi kuwa changa. Ukiwa na njaa, ndoa imekomaa. Ndoa ya miaka 3 mpaka 4 mpaka 5, sijui ndoa ya katikati. Ikianza pale sijui 5 mpaka 10 ni ndoa at least hiyo imepitia changamoto nyingi. Sipitii changamoto na sizihitaji. Kwani kupitia changamoto si unaamua? Mimi kama mimi nimeamua sipitii changamoto sasa. Wewe unanipitisha, wewe ni nani ndio unipitishe tena? Lamek, ukioa dogo, haya maisha ni tunang'aa mpaka mchana. Si tunakomaa pale penye mchana mkamilifu. Mambo ya sijui saa 9 alasiri hatuna. Sijui saa 11 jioni hatuna. Ni saa 6 mchana. Mchana mkamilifu. Mchana mkamilifu ni saa ngapi? Saa 6. Wangapi wamenielewa mpaka pale? Ukikaona kamke kako unatamani ukabebe mgongoni, lakini sasa tuko mbele za watu. Unajua kuna wakati inabidi yani mpaka unaona aibu na mke wako tuko mbele za watu. Wangapi wananielewa? Imagine that is the program of God. Yaani ndoa yako Mungu anaiprogram hivyo. Inyasi ukimwona mke wako hivi, Inyasi atakuwa na mwaka umpigie Yesu makofi. Pale mwezi wa 9 tutakuwa na harusi ya Inyasi. Piga makofi kwa Yesu. Na harusi ya nani mwingine tutakuwa nayo mwaka huu? Harusi Jose. Suti unayo tayari. Mimi nakununulia suti. Jose, suti nakununulia. Suti mbili. Si unavaga suti mbili? Suti mbili. Sawa, suti mbili nakununulia. Inyasi suti mbili.
Na nani mwingine? Nani mwingine? Nani? Wewe mwaka huu? My God. Suti mbili. Na wewe? Suti mbili. Si ndio maana ya kuwa baba. Kuna mwingine? Julius. Julius TV bado kwa uoe. Sema amen. Sema amen. Unajua usio unaongezeka umri tu, ongezeka majukumu. Unanielewa? Paza amen. And marry well. And marry. Sisi ndoa zetu ni kama nuru. Tukitembea huko yule ndo mke wake. Mke wangu akiwa anatembea kama Masai sio Masai. Dada moja limepanda juu juu. Kama taa ing'ayo ikizidi kung'aa mpaka mchana. Msifikiri kwamba ngozi yake itasinyaa, ndio atakuwa anazidi. Umewahi kumuona twiga? Twiga aliyeshiba nyasi za mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 4. Zile nyasi za sasa, hizo nyasi za kipindi hicho. Na ninyi mliobarikiwa kuwa na miili ya swala, mbarikiwe pia. Sisi katika utukufu wa baba yetu tunaendelea kung'aa. Na mtu mmoja paza amen. Hautaelewa haya mpaka umeoa vizuri. Kwa sababu unasema hapana, mimi hilo la mchana mkamilifu kwangu walipo. Uko hapa ili maisha yako yatiwe nuru. You are full of light within you. The light of God is coming in your life. Is coming in your life. Jambo moja tu, usiingie kwenye mahusiano yasiyokupeleka kuzuri. Do you understand me? Don't be in hurry. Wangapi wamenielewa? Kama mimi Bwana aliniponya na watoto wangu wote wameponywa kwa jina la Yesu. Hakuna mmoja miongoni mwenu atakayeangukia pua kwenye mahusiano kwa jina la Yesu. Hakuna hata mmoja miongoni mwenu atakayelia kwa habari ya ndoa na mahusiano. Mahusiano yenu yatakuwa ni kama umepanda kwenye meli iliyojaa vitu vitamu, vitu vinono. Ndoa yako itakuwa ni kama mtu aliyepaa angani, amejiachilia kwa upepo safi. Hautaumia wala hutauchoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukitua kwenye kiwanja cha ndege, kiwanja cha ndege ni kuzuri huko chumbani, ni honeymoon kila siku. Sasa mimi ndoa yangu, yani ni bora nikashinde kanisani kwenye maombi. Sometimes kuna watu they are running to church because ndoa zao hazina uzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 13:9. Nuru ya mwenye haki yang'aa sana. Nuru ya mwenye haki yang'aa sana. Sema I'm shining. Sema I'm shining. Ninajisikia hili ndani yangu. That's why I'm preaching this. Si ya kuhubiria point kwa sababu nataka hichi kitu kiingie ndani yako. Ufanye nini ili ung'ae? Nakwambia you are shining. You are shining. You are shining. You are shining. Nuru ya mwenye haki yang'aa sana. Mithali 13 mstari wa 9. Paza amen. Simama mahali ulipo, nataka tuombe. Tutaomba maombi matano. And I want you to pray. Nataka uombe kwa kumaanisha. Stand up where you are. Simama mahali ulipo. Hallelujah. Neema yako Bwana yanito, neema yako Yanitosha. Hallelujah.
Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Hallelujah. Amen. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na akaliita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nataka tukamwombe Mungu. Utasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo natangaza kuwe na nuru kwenye biashara yangu, kuwe na nuru kwenye kazi yangu, kuwe na nuru kwenye ndoa yangu, kuwe na nuru kwenye miradi yangu, na kila giza likimbie kwenye kila eneo la maisha yangu. Amen. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Shika mic. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo natangaza
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo natangaza
kuwe na nuru kwenye biashara yangu, kuwe na nuru kwenye kazi yangu, kuwe na nuru kwenye ndoa yangu, kuwe na nuru kwenye miradi yangu, kuwe na nuru kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu.
kuwe na nuru kwenye biashara yangu, kuwe na nuru kwenye kazi yangu, kuwe na nuru kwenye ndoa yangu, kuwe na nuru kwenye miradi yangu, kuwe na nuru kwenye kila eneo la maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Kila giza likimbie kwenye maisha yangu, likimbie kwenye biashara yangu, likimbie kwenye kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kila giza likimbie kwenye maisha yangu, likimbie kwenye biashara yangu, likimbie kwenye kila eneo la maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya leo, na iwe nuru kwenye maisha yangu, na iwe nuru kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya leo, iwe nuru kwenye maisha yangu, iwe nuru kwenye maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Makarabashakata repakatoskamanto ripashagadabalada repashakatakapa ekanamakovagadosa rapashakata ekakapakata erabagadoskama.
Mpaka umetamka ndipo vitu vinatokea. Speak now.
Natangaza kuwe na nuru kwenye maisha yangu rapashakata ekatakapakata ripakatoskama ekanamakatakama ripakatoskama ripashakatakama kwenye biashara yangu kukuwe na nuru kwa jina la Yesu.
Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light.
Kwenye ndoa yangu kukawe na nuru kwa jina la Yesu.
Let there be light.
Rapashagada ekanamakotakapa ripakatoskama rimakatakabada ekanamakatakama ripakatoskama ekanamashakata. Natangaza kukawe na nuru kwenye huduma yangu.
Shakapa.
Ripashakata ekanamakonamada rikabagada yekentekeperia ekanamakotakaba
Shakapa. Shakapa. Kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia,
ekanama yabakadagama
kwenye ndoa yako,
yekenemekonamada ripakatayaba yeketekeba arapakata egiza naondoka kwangu kwa jina la Yesu.
Shakapa. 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 Shakapa.
Rimakatayana kwenye familia yangu, kwa uzao wangu kukawe na nuru.
Shakapa. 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 Let there be light.
Ribakata yeketa yepakata yenderibakata rabakadabagada yenderebelebele yekedekebere yakwakata yemakonama ekanamakata arabagada yekanamakonama shakata ripakataya ribababa yekenema ikanama ratakamakonama jeteketeke yekekata arapakata ekanamakona ekanamakaria jeteketa arapakata kona nuru kwenye kazi yangu aribashaka yeketa ayana makona makata ikana makata yana ripakata yabada.
Shakapa. Shapa. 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 Mayakapa. Shapa. Piga kelele omba. Piga kelele omba. Let there be light. Declare light everywhere. Light everywhere. Shakapa. Katika jina la Yesu Kristo. Paza haleluya.
Hallelujah.
Paza haleluya.
Hallelujah.
Kuna nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna giza litakalokaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sema giza halikuiweza.
Giza halikuiweza.
Sema giza Weza.
Giza Baba kwa jina la Yesu.
Sema Baba kwa jina la Yesu. Kila giza mbele yangu.
Kila giza.
Kila giza mbele yangu.
Kila giza mbele yangu.
Linalotawala maisha yangu.
Linalotawala maisha yangu.
Linalotawala biashara yangu.
Linalotawala biashara yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila giza.
Kila giza.
Linalotawala ndoa yangu.
Linalotawala ndoa yangu.
Linalotawala familia yangu.
Linalotawala familia yangu.
Linalotawala huduma yangu.
Linalotawala huduma yangu.
Linalotawala watoto wangu.
Linalotawala watoto wangu.
Linalotawala kazi yangu.
Linalotawala kazi yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Halitaniweza.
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 Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Kwenye ndoa yangu.
Kwenye ndoa yangu.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Kwa watoto Nuru inang'aa.
Kwa watoto wangu. Nuru inang'aa.
Kwenye miradi yangu.
Kwenye miradi yangu.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Kwenye ndoa yangu.
Kwenye ndoa yangu.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kwenye ofisi yangu.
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 Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Nuru inang'aa.
Hakuna giza.
Hakuna giza.
Hakuna giza.
Hakuna giza.
Litakaloiweza.
Litakaloiweza.
Hakuna giza.
Hakuna giza.
Litakaloiweza.
Litakaloiweza.
Katika jina la Yesu.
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 Natokea leo.
Natokea leo.
Natokea leo.
Natokea leo.
Niking'aa.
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 Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatuma nuru.
Ninatuma nuru.
Ninatuma nuru.
Ninatuma nuru.
Kila mahali penye giza.
Kila mahali penye giza.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Natuma nuru.
Natuma nuru.
Natuma nuru.
Natuma nuru.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.
Yeko Rikakatakaba.
Let there be light. Nayo nuru yang'aa gizani.
Katayaba.
Nalo giza halikuiweza.
Ayana makona makata. Natuma nuru kwenye huduma yangu. Jeketa yapakatakaba ikana makata yanda ribakatosa. Natuma nuru mahali penye giza kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu. Rapakata yadaba ekana makona makata yempeketeria ikanaberebia ramboboboshakata yembarakasata ayekona makata yebrakataya ayamakona makata yekena makata.
Shakapaya. Rakatatash.
Giza inakimbia, inakimbia kwa jina la Yesu. Natokea, natokea nuru, niking'aa.
I'm shining. I'm shining. Shakapa.
Rabakataya ekana makonama yepeketaya yanamakonama. Natokea niking'aa, natokea niking'aa.
Let there be light.
Ramamamamamakona yekeneberedia arapakataya yempariama ekanamanamara yekenemere
Shapaya. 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 Let there be light. Let there be light. Let there be light.
Yandarabaka ekanemekata ayakanamakata arapakata yekonamakata. Enuru, enuru kwangu kwa jina la Yesu ninang'aa, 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 ninang'aa.
Shakapa.
Giza nakimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shakapa.
Kwenye miradi yangu nuru inang'aa kwa jina la Yesu.
Shakapa.
Kwenye familia yangu nuru inang'aa, kwenye uzao wangu nuru inang'aa kwa jina la Yesu.
Shakapa. Shakapa.
Rabakataya ekanamakata rebrakanama arapakata. Nitang'aa mpaka mchana mkamilifu kwa jina la Yesu. Sheketa yekanamakata. Ninang'aa, ninang'aa mpaka mchana mkamilifu kwa jina la Yesu.
Shakapa.
Ribakatayanda yekanamakata ribakata shakata
Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen.
Amen.
Sema ninang'aa katika jina la Yesu.
Ninang'aa katika jina la Yesu.
Sema ninang'aa katika jina la Yesu. Sema hakuna giza kwenye maisha yangu.
Ninang'aa katika jina la Yesu. Hakuna giza kwenye maisha yangu.
Listen to me. When you are praying like this, remember, wewe ndo mtu umetoka kwenye familia yako, Mungu anakuangalia wewe. Na anataka wewe ndo ung'ae kwenye familia. Ili ndugu zako wapone, ili wadogo zako wapone. Kama wewe ukikaa kwenye giza, imagine watu wangapi watakuwa kwenye giza. Sometimes hauhitaji mtu mwingine au nabii aje akwambie wewe Mungu amekukusudia kukutumia kwenye familia. Position yourself. Habakuki anasema nitajiweka kwenye mnara. Sometimes wewe ndio unayejiweka. Wangapi wananielewa? Achana na kusema prophet amesema, pastor amesema, sijui fulani aliota ndoto kwamba mimi ndo ninaisaidia familia yangu. No. Sometimes jioteshe ndoto ukiwa mchana kabisa. Jiweke mahali panapo nafasi. Sema mimi nitakuwa mtu wa majibu wa familia yangu. Mimi ndiye nitakayekuwa brand ya ukoo wangu. Watu wakitamka jina wakuseme wewe. Haujanielewa bado. Nasema hivi, watu watakapokuwa wanasema, wanatamka jina wakuseme wewe.
Amen.
Mathayo 13:43. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio Na asikie. So sometimes kuna watu hawasikii. Maandiko yanasema mwenye masikio na mimi nitang'aa Tanzania. Mimi nitang'aa kama jua katika kila eneo. Kwenye ufalme wa baba yangu mimi nitang'aa. Ni kweli nyota ziko elfu, lakini mimi nitang'aa. Ni kweli wachungaji wako elfu, lakini mimi nitang'aa. Ni kweli wafanyabiashara wako elfu, lakini mimi nitang'aa. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, sawa na neno lako, mwenye haki atang'aa katika ufalme wa baba yake.
Siku ya leo, sawa na neno lako, mwenye haki atang'aa katika ufalme Baba yake.
Mimi leo, ninasema kwa jina la Yesu, nitang'aa kwenye ufalme wa baba yangu.
Mimi leo nasema kwa jina la Yesu, nitang'aa kwenye ufalme wa baba yangu.
Haijalishi kuna nyota elfu, haijalishi kuna watu mia, haijalishi kuna watu 10,000, mimi nitang'aa kwenye biashara, nitang'aa, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sawa na neno la Bwana, nitang'aa, na nitakuwa mbele, na nitakuwa mbele, yeyote, yeyote, na yeyote atakayenitazama, ataniona mbele, sawa na neno lako, sawa na neno lako, na nuru yako, iangaze, mbele ya watu wote, sawa na neno lako, na nuru yako, iangaze, mbele ya watu wote, Nitakuwa mbele, kwenye biashara, nitakuwa mbele, kwenye ndoa, nitakuwa mbele, kwenye huduma, nitakuwa mbele, katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu, kila nitakachogusa nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna yeyote atakayenivuta kuniweka nyuma, hakuna yeyote atakayenivuta kuniweka nyuma, awe ametangulia, awe ametangulia, awe anashindana na mimi, hakuna yeyote atakayeniweka nyuma, Ninaenda mbele, ninaenda mbele, sawa na neno la Bwana, nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, nuru yangu itakaa mbele, haitakaa nyuma, nuru ya biashara itakaa mbele, haitakaa nyuma, nuru ya kazi yangu, nuru ya ofisi sitakaa nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninang'aa, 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 ninang'aa kwenye ufalme wa baba yangu, ninang'aa kwenye ufalme wa baba yangu, katika jina la Yesu.
Haijalishi kuna nyota elfu, haijalishi kuna watu 100, haijalishi kuna watu 10,000, mimi nitang'aa kwenye biashara, nitang'aa, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sawa na neno la Bwana, nitang'aa, na nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, yeyote, yeyote, yeyote atakayenitazama, ataniona mbele, sawa na neno lako, sawa na neno lako, na nuru yako iangaze ya watu wote, sawa na na nuru yako iangaze ya watu wako. Nitakuwa mbele kwenye biashara, nitakuwa mbele kwenye ndoa, nitakuwa mbele kwenye huduma, nitakuwa mbele katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu, nitakachogusa, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, nitakuwa mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna yeyote atakayenivuta kuniweka nyuma, hakuna yeyote atakayenivuta kuniweka nyuma, awe ametangulia, awe ametangulia, awe anashindana na mimi, hakuna yeyote atakayeniweza. Ninaenda mbele, ninaenda mbele, Sawa na neno la Bwana, nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, nuru yangu itakaa mbele, haitakaa nyuma, nuru ya biashara yangu itakaa mbele, haitakaa nyuma, nuru ya kazi yangu, nuru ya ofisi, sitakaa nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninang'aa, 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 ninang'aa kwenye ufalme baba yangu, ninang'aa kwenye ufalme baba yangu, katika jina la Yesu.
Paza sauti na kuomba.
Rapashakadabara ekana makotapa jetekeparia ekana makataya rapakato jeteketa ayana makonama ekana makata ripakatosa.
Rise up your voice.
Ninang'aa kwenye ufalme wa baba yangu kwa jina la Yesu. Ribashakata yekona makata
Tangaza.
Jeketa, na mwenye sikio asikie ya kwamba ninang'aa kwenye ufalme wa baba yangu kwa jina la Yesu. Jekeketa yebrakata ikana makona ekana makoria ikana makata yekekebeba ayana makona kwenye ufalme ninang'aa kwa jina la Yesu. Arabakata arabakata, natangulia mbele, niko mbele kwa jina la Yesu. Hakuna atakaye nivuta nyuma kwa jina la Yesu, na jina la Yesu. Arabakata yekona makata ramamakanama ekenemekeneme yekona makata arabakata. Chochote ambacho nakigusa nakifanya, iwe biashara, iwe huduma, iwe ndoa, nakaa mbele, nakaa mbele kwa jina la Yesu. Ramanamaka yekona makata arabakata, natangaza nakuwa mbele, natangaza niko mbele. Aramakata, yeyote ambaye alipiga hatua kunizidi, kwa sababu nuru ya Bwana iko juu yangu, natangulia mbele yake kwa jina la Yesu. Aramakata yekona makata aramanama yekedebede aramakata aramakata aramakata. Uzao wangu utakuwa mbele, familia yangu itakuwa mbele, biashara zangu zitakuwa mbele, ndoa yangu itakuwa mbele, huduma yangu itakuwa mbele kwa jina la Yesu. Aramakata yekona makata aratakaba ekonamarada yepakata yekona
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Paza haleluya.
Hallelujah.
Sema nitang'aa.
Nitang'aa.
Sema nitang'aa.
Nitang'aa.
Sema nitang'aa.
Nitang'aa.
Sema hakuna giza.
Hakuna giza Mbele yangu.
mbele yangu. Hakuna giza.
Hakuna giza Kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yangu. Hakuna giza.
Hakuna giza Kwenye huduma yangu.
kwenye huduma yangu. Ninang'aa.
Ninang'aa.
Sema nina. Sema ninang'aa. Sema ninang'aa. Sema ninang'aa.
Sema ninang'aa katika jina la Yesu.
Ninang'aa.
Mithali 4:18. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Sema ni kama nuru ing'aayo. Ikizidi, sema ikizidi. Sema ikizidi. Ili neno lisiondoke kwako. Maandiko yanasema ikizidi. Ikizidi. Kuna kung'aa na kuzidi. Wangapi wananielewa? Sema nuru yangu itazidi. Sema nuru yangu itazidi.
Nuru yangu itazidi.
Sema nuru yangu itazidi.
Nuru yangu itazidi.
Itazidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Itazidi kung'aa Hata mchana mkamilifu.
Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Hatua zangu hazitakuwa na utukufu hafifu.
Hatua zangu Hazitakuwa na utukufu hafifu.
Hazitakuwa na utukufu hafifu.
Hazitakuwa na utukufu hafifu.
Kila siku.
Kila siku.
Utukufu wa kazi yangu.
Utukufu wa kazi yangu.
Utukufu wa biashara yangu.
Utukufu wa biashara yangu.
Utukufu wa huduma yangu.
Utukufu wa huduma yangu.
Utukufu wa ndoa yangu.
Utukufu wa ndoa yangu.
Utukufu wa kila ninachofanya utaongezeka.
Utukufu wa kila ninachokifanya. Utaongezeka.
Nitazidi kung'aa.
Nitazidi kung'aa.
Nitazidi kung'aa.
Nitazidi kung'aa.
Hata mchana.
Hata mchana mkamilifu.
Mkamilifu. Chochote kinachodidimiza nuru ya maisha nuru ya ndoa yangu, nuru ya biashara nuru ya familia katika jina la Yesu.
Chochote kinachodidimiza nuru ya maisha yangu, nuru ya ndoa yangu, nuru ya biashara yangu, nuru ya familia yangu, Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakikatilia mbali.
Nakatilia mbali.
Chochote ambacho kinaleta kivuli, kinaondoa nuru yangu, kinaleta giza, kinaondoa nuru yangu, kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho kinaleta kivuli, kinaondoa nuru yangu, kinaleta giza, kinaondoa nuru yangu, Kwa jina la Yesu.
Iwe ni roho za ukoo, iwe ni roho za familia, iwe ni matamko ya giza, iwe ni mchawi, aliyejiapiza ya kwamba sitang'aa, sitatoboa, kwa jina la Yesu.
Iwe ni roho za ukoo, iwe ni roho za familia, iwe ni matamko ya giza, iwe ni mchawi aliyejiapiza ya kwamba sitang'aa, sitatoboa, Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, ninatokea kama nuru, Sawa na neno la Bwana, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza.
Siku ya leo ninatokea kama nuru, Sawa na neno la Bwana, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza.
Katika jina la Yesu, ninang'aa, ninang'aa, ninang'aa kwenye familia, ninang'aa hata mchana, kamilifu, nazidi kung'aa, nazidi kung'aa, nazidi kung'aa kwenye biashara, nazidi kung'aa kwenye ndoa, nazidi kung'aa kila mahali, nazidi kung'aa, nang'aa leo, nang'aa leo, nang'aa leo, watoto wangu wanang'aa, nuru zao zinang'aa, mume wangu anang'aa, mke wangu anang'aa, yeyote ninayeambatana naye anang'aa, kwa sababu mimi ninang'aa, mimi ni brand, mimi ni brand, brand ya mbinguni, mimi ni brand, brand ya mbinguni, ninang'aa mahali popote, ninang'aa, ninang'aa, ninang'aa.
Katika jina la Yesu. Ninang'aa, ninang'aa, ninang'aa kwenye familia, ninang'aa hata mchana kamilifu, nazidi kung'aa, nazidi kung'aa, nazidi kung'aa kwenye biashara, nazidi kung'aa kwenye ndoa, nazidi kung'aa kila mahali, nazidi kung'aa, nang'aa leo, nang'aa leo, nang'aa leo, watoto wangu wanang'aa, nuru zao zinang'aa, Mke wangu anang'aa, yeyote ninayeambatana naye anang'aa, kwa sababu mimi ninang'aa, mimi ni brand, mimi ni brand, brand ya mbinguni, mimi ni brand, brand ya mbinguni, ninang'aa mahali popote, ninang'aa, ninang'aa, ninang'aa.
Chochote ninachofanya, watu wananiangalia, watu wananisikia, watu wananisikiliza, wanasema twende kama yule, twende kama yule, ninang'aa katika jina la Yesu.
Chochote ninachofanya, watu wananiangalia, watu wananisikia, watu wananisikiliza, wanasema twende kama yule, twende kama yule, ninang'aa katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe.
Makoshakatakaba, ripakatoskama, yekenemekanama, ekanamakotapa, ripakatakama, yenomakonamane, ekenemakonama, arabasheba, ekonamabragano, ekanamakosata, yeketekema, ripakata, ekanamano, rimanoskama, yenamakonama, ekatapado, yentoskama, ramanamakota, ekiklema, ekanamada, rapakata, yekoramashana, yekata, yadaba, ayanama, yanama, aradadabada, ekanamanamada, ramanamakonama, ekanamekanama, yekonamakata, ekanamakata, jeketeta, ayatata, ayanama, arapakata, yenemakonamana, arapakatama, yeketaya, ayakata, ayajabiza, rimakonaba, ikanamakonaba, ribrandasa, ikanamakata, yenenemere, radadadaba, ayapakata, yemparada, yenamakanama, yekedebere, yentata, yetwatata, yetwatata, yetwakamara, yenamakata, ayanamakata, ayanamakata, rapapa, yekedebe, yenekanamagada.
I'm shining. Shapala, shapala. Omba kwa kumaanisha. Shapa, shapa, rakapapash, shakapayakata, rakatapalias, rakatakapa, shakapalakatas, shakapalakatias, rakatakata. Katika jina la Yesu Kristo. Sema nuru yangu haitazimika.
Nuru yangu haitazimika.
Sema nuru yangu haitapungua.
Nuru yangu haitapungua.
Sema nuru yangu haitazimwa.
Nuru yangu haitazimwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema ninainuka, ninaangaza.
Ninainuka, ninaangaza.
Ninainuka, ninaangaza.
Ninainuka, ninaangaza.
Kila eneo ninaangaza.
Kila eneo ninaangaza.
Mimi nimetengenezwa kuangaza.
Mimi nimetengenezwa kwa kuangaza.
Mume wangu, mke wangu, watoto wangu, ndugu zangu watafurahi, watafurahi kwa sababu yangu, kwa sababu mimi ni nuru.
Mke wangu, watoto wangu, ndugu zangu watafurahi, watafurahi kwa sababu yangu, kwa sababu mimi ni nuru.
Sawa na neno la Bwana, nuru ni tamu kama nini?
Sawa na neno la Bwana, nuru ni tamu kama nini?
Nuru ni tamu kama nini?
Nuru ni tamu kama nini?
Yeyote atakayeniona ataniona.
Yeyote atakayeniona